Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ndugu yangu Mohamed Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo ndugu yangu Ulega, Katibu Mkuu Kiongozi, manaibu waziri, mawaziri waliohudhuria, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wanaushirika na maafisa ugani, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika siku ya leo na kufika katika kikao hiki, na kushukuru sana na kushukuru kwa dhati vile vile. Mheshimiwa Rais, jambo la pili naomba nitumie nafasi hii vile vile kumshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo pamoja na management yote ya Wizara ya Kilimo, na washukuru sana. Mheshimiwa Rais, lakini vile vile naomba nitumie nafasi hii kuishukuru kamati yangu ya Bunge inayoongozwa leo hapa na makamu mwenyekiti Mariam Ditopile na wajumbe wa kamati, naomba wasimame na washukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii vile vile kwa dhati kabisa, tutawashukuru wote, lakini ofisi yako binafsi OBR naomba niwashukuru. Nawashukuru kwa sababu moja, kwa sababu hawa ndio wanaangalia ratiba yako na shughuli ulizonazo. Kwa hiyo wakahakikisha kwamba tunaipata siku ya leo ulivyo bize na majukumu mengi. Naishukuru sana kwa kuhakikisha kwamba tukio hili linatokea. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Waziri wa TAMISEMI na Katibu Mkuu wake na Wizara ya TAMISEMI. Nawashukuru kwa sababu mimi na mara nyingi Mheshimiwa Rais, Julai mwaka huu nimefikisha miaka 6 ndani ya Wizara ya Kilimo nikiwa naibu waziri na miaka 3 sasa nikiwa waziri wako kamili. Ninafahamu disconnection iliyokuwepo kati ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya TAMISEMI kwenye masuala yanayohusu kilimo na hali ilivyo sasa hivi. Namshukuru sana Mchengerwa na nawashukuru wataalamu wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru wakuu wa mikoa. Na wakati tunaalika nilifanya makusudi kumpelekea waziri wa TAMISEMI kuteua baadhi ya wawakilishi wa wakuu wa mikoa. Kwa nini tumemwalika mkuu wa mkoa wa Lindi? Ukizungumzia ushirika, Mheshimiwa Rais, unazungumzia baadhi ya mikoa ya nchi. Mojawapo ni Lindi. Mkuu wa mkoa wa Mtwara amechelewa kupata mwaliko, angekuwepo hapa. Ukizungumzia ushirika lazima uongee mkoa wa Mtwara. Lakini vile vile mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Hii ni mikoa ambayo ukizungumzia ushirika, mkuu wa mkoa wa Kagera, hii ndio mikoa ambayo imebeba sehemu kubwa ya ushirika na Kilimanjaro. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wamekuwa karibu mno katika kuhakikisha wanasaidia shughuli za ushirika. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana maafisa ugani. Mimi nimo kwenye magrupu yao mengi, hawajui. Kwa hiyo ilivyokuwa confirmed unakutana nao wote. Walianzisha kampeni kwenye grupu Mama Sema na Wanao. Kwa hiyo wakawa wanasema tunaenda kuongea na mama, ukawa mjadala. Lakini ulivyotoa maelekezo kwamba utakutana na baadhi yao kama uwakilishi, lakini kila ratiba yako utakapokuwa unakwenda mikoani Unapokutana na wazee vile vile utakuwa unatenga siku ya kukutana na maafisa kilimo katika kila mkoa utakaokuwa unakwenda. Mheshimiwa Rais, mimi nawashukuru kwa sababu ninafahamu namna ambavyo walikuwa wakifanya kazi kati ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2021 na leo wanavyofanya kazi. Ninawashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Rais, kule vijijini maafisa ugani akipangiwa kijiji huko nyuma alikuwa anasahaulika huko huko, mwisho naye anakuwa mwanakijiji, naye anakuwa kama mwananzengo, unamkuta huko huko kijijini, wengine wako frustrated, wamekuwa wengine kweli kabisa walisahaulika kiasi kwamba Mheshimiwa Rais wakawa baadhi yao wakageuka kuwa walevi, hawafanyi kazi, wamekata tamaa, hawaoni future, hawaoni development. Mheshimiwa Rais, na ni vizuri hii kitu ikaingia on record, na mara nyingi mimi nimekuwa nikisema hadharani. Tukizungumzia, nilienda makao makuu ya chama Mheshimiwa Rais, pale makao makuu kwenye ukumbi ule wa Neki, juu hapa kuna library. Ukienda kwenye ile library ukaongea na yule librarian, zipo hotuba za viongozi na wameweka maeneo ambayo yanazungumzia shughuli za kilimo, maeneo ambayo yanazungumzia shughuli ya kilimo. Mheshimiwa Rais, ukienda kuangalia nini unafanya leo, nenda kasome popular speech ya Mwalimu Nyerere ya Azimio la Iringa. Hichi unachokifanya, na mara nyingi nimekuwa nikirudia, ukiiacha serikali ya awamu ya kwanza, priority kwenye maendeleo ya watu na maendeleo ya sekta ya kilimo unaikuta imewekezwa kwenye serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais, wizara hii ya kilimo mazao ni moja kati ya wizara kubwa sana katika nchi. Na mimi kwa dhati kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru ndugu yangu Silinde. Namshukuru sana. Namshukuru kwa sababu mbili. Pamoja na energy yake, alivyotoka TAMISEMI kuja kilimo, ameweza kutusaidia kulink mahusiano kati ya kilimo na TAMISEMI. Na alivyotoka Gerard TAMISEMI, nakumbuka Mheshimiwa Rais umemteua Gerard kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, ulimtoa TAMISEMI. Alivyokuja siku hiyo tunataniana, akaniambia, unajua Hussein, Mheshimiwa Waziri, nimetoka huku kule ndo wizara lakini ya wananchi ile ya kule. Nikamwambia subiri usikie mziki huku. Baada ya muda mfupi akikaa pale wizarani mpaka saa 5 usiku na anakutana na mwananchi kachoka kabisa, katoka kijijini ana shida. Akasema kwa kweli huku ndo nimekutana na wizara ya wananchi. TAMISEMI tulikuwa tunashughulika na mambo ya utawala. Mheshimiwa Rais, umeingia madarakani, bajeti kwa ajili ya ugani ilikuwa milioni 682, 682 million mwaka 2021. Mheshimiwa Rais, mwaka wako wa kwanza ukaiongeza bajeti ya ugani kutoka milioni 600 mpaka bilioni 17.7. Mwaka huu wa fedha wa 24/25 tunatekeleza bajeti inayohusiana na shughuli za ugani bilioni 17.07. Sasa hizi fedha zinaenda wapi Mheshimiwa Rais? Sio za OC ya Hussein na wenzake hapa Dodoma. Umenunua pikipiki za kwanza, jumla ya pikipiki mpaka sasa 6439 kwa ajili ya maafisa kilimo wa nchi hii. Na za mwisho Mheshimiwa Rais umezikabidhi juzi. Maana yake pikipiki sasa zitakuwa 6800 kwa ajili ya maafisa kilimo. Tutakuwa tumemaliza swala la maafisa kilimo kupata vitendea kazi. Lakini Mheshimiwa Rais, hukuishia hapo, ukatoa fedha. Hivi sasa tumenunua jumla ya magari 46 ya kwanza, Lengo letu ni kuwa kila idara, kwa sababu tayari maafisa ugani wana pikipiki, anayefuata hapa kwenye swala la usimamizi wa shughuli za kilimo ni afisa kilimo. Tumeanza kununua magari kwa ajili ya maafisa kilimo wa wilaya, lakini vile vile kwa ajili ya ofisi ya rasi uzalishaji. Juzi tumekabidhi gari kwa ajili ya rasi uzalishaji mikoa 15. Ili Mheshimiwa Rais gari za kilimo zifanye kazi ya kilimo ubavuni, tumeweka kabisa Wizara ya Kilimo, afisa ras, tukaweka stroke kilimo, ili ijulikane kabisa pale mkoani hii ni gari ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Rais ulitupa maelekezo, na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, zile pikipiki ulizotupa za kwanza ulituelekeza kufanya safari ya digitalization. Tukaanzisha mfumo unaitwa Extension Management System. Uliuzindua mwaka jana. Mheshimiwa Rais, nataka tu nikupe taarifa, ule mfumo umetusaidia sana. Maafisa ugani walioibiwa pikipiki zao imekuwa rahisi kuzitrace na kuzikamata. Ni moja tu ilivuka boda ikaenda upande wa Zambia. Kwa hiyo zile pikipiki zote zimefungwa mfumo. Lakini ukatuagiza kwamba tuhakikishe kila afisa ugani anapata kishikwambi kwa ajili ya kufanyia kazi ili aweze kufanya daily reporting system. Mheshimiwa Rais, nataka tu nikupe taarifa, mpaka sasa tumeshanunua jumla ya vishikwambi 4400. Kati ya maafisa kilimo 6800 tumeshanunua vishikwambi 4400. Kwa tumebaki kama bado vishikwambi 2400 ili viweze kukamilika. Na vishikwambi hivi Mheshimiwa Rais vinafanya functions zifuatazo. Moja, vitachukua GPS coordinate za mashamba za wakulima. Lakini mbili, vinachukua biometric finger. Ili mabwana hao wasiende kunipikia ripoti, nataka nikupe kichekesho Mheshimiwa Rais. Nilivyoteuliwa wakati ukiwa makamu wa rais mara ya kwanza, shughuli yangu ya kwanza nilienda Nyakabindi kwenye nane nane. Tulivyofika tuko mimi na waziri wangu Hasunga, tukawekwa kwenye chumba, tunapewa taarifa ya uzalishaji wa chakula, ikawekwa pale, tukapewa ripoti na nini. Sasa kwenye Excel mwisho unajumlisha area under cultivation. Kwa hiyo tukajumlisha pale, nikamwambia bosi wangu, Mheshimiwa Waziri, mbona nikijumlisha hizi area under cultivation inaonekana Watanzania tumelima hadi bahari ya Hindi. Hizi data sio sahihi, kwa sababu kulikuwa hakuna accuracy ya data collection. Mheshimiwa Rais, ulitupa maelekezo vishikwambi hivi. Tena siku hiyo nilimtania Mheshimiwa Hasunga nikaambia, da, mwaka huu tumelima hadi Samora Avenue, kwa sababu ukijumlisha square miles ni kubwa kuliko eneo la Tanzania. Kwa hiyo tumelima Posta, tumelima wapi, Masaki, wapi, tumevuna. Hizi data sio sahihi, zirudi local government wakazitengeneze upya. Sasa umetupa vishikwambi. Vishikwambi hivi afisa ugani ili asitupikie data atakapokuwa anaenda shambani, Mheshimiwa Rais, ili ya upload kwenye mfumo, kaja kumhoji Samia Suluhu Hassan pale shambani Bihawana, atachukua data, akimaliza anampiga picha, anachukua na biometric finger ya yule mkulima, anachukua na GPS coordinate ya shamba, ndiyo taarifa ile inakuwa uploaded kwenye system. Asipochukua hizo variable hawezi kuingiza taarifa. Mheshimiwa Rais, lakini hujaishia hapo. Fedha hizi ulizotenga tumeshagawa vipima afya ya udongo kwenye halmashauri 143. Na mimi naomba niwashukuru maafisa kilimo, na washukuru sana. Tayari wameshaanza kwenda kuwapimia wakulima upimaji wa afya ya udongo katika mashamba yao, na bahati nzuri real time data sasa hivi pale Wizara ya Kilimo 55, ukiingia kwenye mfumo unaweza ukamuona afisa kilimo kampimia nani shamba afya yake ya udongo nusu saa iliyopita, na mkulima anapata taarifa ya kumwambia kwamba shamba lako hili tindikali kiwango chake ni hiki, unashauriwa utumie mbolea ya aina hii. Na huduma hii tulipeleka computers, Tulipeleka printers, tulipeleka lamination ili siku ya mwisho mkulima apewe hati inayoonyesha taarifa za afya ya udongo kama ambavyo mtu anaenda hospitali kupewa cheti juu ya taarifa ya afya yake. Nawashukuru sana maafisa kilimo ambao wameanza kufanya kazi hii, na nitumie nafasi hii kumpongeza afisa kilimo aliyoko Daiko wa Rungwe, anafanya kazi sana. Ukiangalia data zinavyokuwa uploaded kila siku, na mimi nafanya kama mchezo, nachukua ile data napiga random call kwa sababu inaweka na namba simu ya mkulima. Naambia aisee, habari yako, wewe uko wapi? Oh, mimi labda niko Rungwe sehemu fulani. Ehe, umepimiwa afya ya udongo? Ndio, amekuja afisa kilimo hapa, namuuliza wamekuchaji hela yoyote? Anasema hapana. Nawashukuru sana kwa kuwa waaminifu kutokuwachaji wakulima. Mheshimiwa Rais, eneo la pili ameongea mwenyekiti wa tume ya ushirika. Naomba nimshukuru sana mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika na mwenyekiti wake na kamisheni yote na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika. Ninawashukuru. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki cha miaka mitatu mabadiliko ya ushirika. Uzuri Mheshimiwa Rais, nilivyokuletea mapendekezo ya kuteua mwenyekiti, nilivyokuletea Majidi, nakumbuka nilikufuata nikakwambia namtaka mtu wa benki ili ajue shida ya kilimo katika kutoa fedha. Mheshimiwa Rais, sasa hivi tumeanza kuelewana nao watu wa benki kwa sababu amekuwa sehemu ya commission na bodi nyingi za kilimo tunawachukua chukua watu wa mabenki kuwaingiza, kwa sababu kila siku wanasema agriculture is too risky. Lakini nataka nikuambie, ukienda Central Bank ukachukua sector by sector, defaulting rate ya sekta ya kilimo is less than 5%. Ninawashukuru na mimi naomba niwashukuru watu wa tume ya ushirika sana. Changamoto zipo za ushirika nyingi sana, lakini angalau kumeanza kutokea mwanga. Mheshimiwa Rais, naomba kama yupo hapa meneja wa Nyanza, kama yupo meneja yule pale, yule tumemtoa Tanzania Agricultural Development Bank. Tulienda kwa katibu mkuu kiongozi na utumishi, wakatusaidia kwamba tunachukua professionals walioko ndani ya serikali tunawapeleka kwenye vyama vikuu kuwa mameneja ili waweze kutana around vile vyama. Naomba nimshukuru sana yeye. Hicho chama Mheshimiwa Rais ndio chama chenye the largest idle asset katika nchi hii. Yupo meneja wa chama cha Simku, sijui kama yuko hapa, yule pale. Sasa hivi kisha kirevive kile chama na mwaka huu kimenunua pamba na wameanza kujini na wala hawajafanya kitu chochote. Tungeenda yale maprocurement ya serikali yale ya NeST na nini na nini, ingekuwa mtihani, hicho kiwanda tusingekifungua. Wametumia hela ndogo isiyofika hata milioni 100, kiwanda kilichokuwa kimelala kwa miaka, leo wako sokoni wananunua pamba na wameanza kujini. Yupo meneja wa chama cha Kaku, sijui kama yuko hapa. Yule ni kijana mdogo kabisa, ni CPA holder yule pale. Mheshimiwa Rais, kile ndio kilikuwa chama cha kwanza cha ushirika ambacho kilianza kununua pamba katika nchi hii, na leo wanafanya vizuri. Tunafanya hivyo chama cha Chato, tunafanya hivyo chama cha MBCU. Mheshimiwa Rais, hii registration ya vyama vya ushirika na asset zao, tuna project tukimaliza hili zoezi, asset za vyama vya ushirika vitakuwa zaidi ya 20 trillion, vitakuwa zaidi ya trilioni 20. Leo tunacho chama kikuu cha ushirika cha TANECU hapa. Leo hii kile chama Mheshimiwa Rais, mwaka huu kinamalizia kiwanda kikubwa cha kubangua korosho, na mwaka kesho hao wataanza kuexport korosho. Kiko Newala, kimeshakamilika, wamekopa benki, wamemaliza, wamejenga state of art factory ili waanze kununua. Kitakuwa kina uwezo wa kuprocess tani 3,000. Watakuwa wana process korosho na kuzi export wao wenyewe kwenda mbali, kwenda nje, na kina meet standard za kimataifa, ISO standard wamemeet zote. Sasa hivi tunaenda chama cha ushirika cha MAMCU kwa ajili ya kufunga kiwanda cha kuchakata ufuta, kwa sababu ufuta wetu unakwenda nje ukiwa raw. Kwa hiyo waanze kuweka value addition na vitu vya namna hiyo. Mheshimiwa Rais, cooperative society zimeanza kubadilika. Kuna chama cha KDCU, amesema hapa mwenyekiti wa ushirika kwamba bei ya kahawa imepanda. Mheshimiwa Rais, KDCU wako hapa na KCU. KDCU wale pale Na KCU. KDCU peke yake mwaka huu wamechukua mkopo kutoka kwenye benki wa kununua kahawa, na huu ni mwaka wa tatu mfululizo, zaidi ya bilioni 25. Nini kinachotokea sokoni? Kwa sababu sisi ndio serikali, wakulima wako ushirika, sisi tunaangalia future markets, what is the price ya coffee? Tunamwambia mnaenda kwenye mnada kupitia TMX, kabidi kwa shilingi kadhaa. Inachowafanya private sector na wenyewe wanapandisha bei, kwa sababu bila hivyo watakosa kahawa. Mwaka wa kwanza wamepata faida, mwaka wa pili wamepata faida, mwaka wa tatu wanapata faida, wanafanya vizuri. Tumewaondoa kwenye utaratibu wa ushirika kuishi kwa kutegemea tozo za wakulima ili waanze kupata faida na waweze kufanya biashara. Mheshimiwa Rais, haya ni maono yako na ni maelekezo yako clearly. Ulisema ilani ya Chama cha Mapinduzi imetoa clarity kwamba serikali itasimamia na kuujenga ushirika imara. Huu ndio mwelekeo ambao tunakwenda nao. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Profesa Chibunda, yuko hapa, na mwenyekiti wa chama cha maafisa ugani kutoka Sokoine University. Mheshimiwa Rais, mwaka jana nimekutana naye mama, nilikuwa hata sijui kama waziri wako wa kilimo, nilikuwa sijui nchi hii kama kuna chama pale Sokoine University kinachohusika na ugani. Tumekaa naye, tumekubaliana kama wizara tutafanya nao kazi Sokoine kukitan chama hiki ili kiwafanye ugani kuwa a profession ambayo ina certification, watakuwa wanapata training, watapata siku ya mwisho hati ambayo inaonyesha kwamba huyu ni professional extension officer, ili kuondoa makanjanja kwenye sekta ya kilimo na ya ugani katika nchi hii. Tumeanza pilot sasa hivi, Mheshimiwa Rais, nikupe kasiri kadogo. Tumefanya na Profesa Chibunda kwenye mradi wa BBT kwenye zao la pamba kama pilot. Recruitment wametusaidia wao. Tumeingia makubaliano na private sector, vijana kama 250 tayari wameshaenda kwenye zao la pamba. Sasa nikwambie kinachotokea. Tunapogawa mbegu, afisa kilimo anakuletea makadirio ya wilaya yake. Kwa hiyo sisi tunapeleka mbegu, tunapeleka dawa, halafu mnaletewa takwimu kwamba tumelima hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Wale vijana tuliowapa kijiji wameenda into detail kumsajili mkulima mmoja mmoja na kujua amelima ukubwa gani na alitumia mbegu kiasi gani na dawa kiasi gani. Data zilizotoka siku tumeita kikao cha bodi ya pamba, na namshukuru Malima yuko hapa, mjumbe wa bodi kwenye na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mchengerwa. Katika hali ya kawaida waziri mwingine wa TAMISEMI asingeniruhusu kuteua mjumbe wa bodi mkuu wa mkoa kumuingiza kwenye bodi. Ingekuwa mtihani, kanuni, taratibu na nini. Mimi naamini kwamba duniani ni vitabu viwili tu. You cannot find the best way kwa lengo jema. Ni Qur'ani na Biblia, ndio you cannot temper. Lakini hizi sheria man-made tunazounda, kanuni tunazounda, kama kuna good cause, kuna njia za kupita ili kufikia lengo lile lile bila kwenda kinyume na kanuni na taratibu. Data zilivyotoka, ukifanya comparison na data za zamani, ni mbingu na ardhi. Kwamba hawa vijana tuliowapeleka sasa kwenda kusimamia, na tumeamua kuondoa tatizo la ugani, tuna scale out program hii tunayofanya na Sokoine University kwa ajili ya kuongeza idadi ya maafisa ugani na kuwapeleka kule chini. Umetupa maelekezo kwamba kwa kuwa Profesa Mkenda umeshampa fedha za kutosha na fedha za kutosha umepeleka vyuo vikuu na vyuo vya kati na VETA zinajengwa na hela za hiti zinaenda kwao. Sisi Wizara ya Kilimo tubaki na jukumu la msingi ambalo Mwalimu Nyerere alivyoanzisha TARI na MATI, ndio lilikuwa objective, kwamba hapa kuna kituo cha utafiti na hapa kuna training institution inayotrain wakulima na maafisa ugani. Tumeamua sasa hivi swala la diploma na certificate tunawaachia kina Chibunda na Profesa Mkenda waendelee nalo. Vituo vyote vya MATI nchi vita support extension services kwenye local government authority. Na pale ndipo tutakuwa tunafanya refresher training ya kutrain maafisa ugani wetu. Kuna maafisa ugani alivyotoka Sokoine kapelekwa Nzega kwenda kusimamia tumbaku, katoka pale kapelekwa Mtwara kwenda kusimamia korosho. Sasa hivi tuna avocado, hajawahi kuisoma miaka 20 chuoni, hakutani nayo. Kwa hiyo tunaanza refresher training Ya extension officers kutokana na ikolojia, kutokana na zao na eneo alilopo, na vituo vya Wizara ya Kilimo vya training ndivyo vitakavyotumika tukishirikiana na wenzetu wa Sokoine kuhakikisha tunafanya training ya wakulima na training ya maafisa ugani ili tuweze kufikia kule ambako umelenga. Na mimi naamini Mheshimiwa Rais, juzi ulisema pale kwenye Nane Nane kwamba Wizara ya Kilimo tuanze safari ya kuanzisha wakala wa ugani, na nataka nimhakikishie Mohamed ndugu yangu na wataalamu wa TAMISEMI, wakala huu hautoharibu wala kudistort D by D. Wataendelea kufanya kazi under Local Government Authority. Sisi tunaenda kusupport kwa sababu tunapele administratively kuhakikisha kwamba tunapeleka bajeti, tunafanya nini, kwa sababu majadiliano yanakuwa sasa, nyinyi Wizara ya Kilimo mnatenga hela za kusapoti shughuli za kilimo kwa rasi au kwa afisa kilimo. Function hii iko wapi? Hii ni function iliyoko chini ya TAMISEMI. Na sasa ukiangalia Mheshimiwa Rais akipita CAG na nani, maswali yanaanza kuwa mengi. Na nchi hii huwa haiangalii matokeo. Yaani Tanzania, Mheshimiwa Rais, heri ufate process alafu ukafeli kuliko kutokufata process alafu ukafanikiwa. Hawaangalii output. Yaani unaambiwa umefata kanuni, umefata mwongozo, lakini hakuna matokeo. Hujafata, matokeo yameonekana, hakuna mtu anaangalia matokeo. Wanajadili process. We are very busy with the process na sio matokeo. Kwa hiyo sasa ili shoti zisipigwe, kwa hiyo tuna perfect haka ka utaratibu ili ikitengwa hela Wizara ya Kilimo kwenda kusaidia maafisa ugani ambao ni waajiriwa wa TAMISEMI walioko TAMISEMI, kusiwe na maswali mengi sana na majadiliano mengi. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nimalizie kusema hivi. Na Mpoto amezungumzia kwamba jeshi kubwa na vitu vya namna hii. Nachoamini, serikali ya Chama cha Mapinduzi na unayoiongoza haifanyi agricultural transformation kwa sababu ya uchaguzi. Unafanya agricultural transformation ya nchi hii ili kuondoa umaskini kwa watu. Unayafanya haya mabadiliko kwa sababu dhamira yako ndiyo inakutuma hivyo. Unayafanya haya mabadiliko kwa sababu unayafahamu maisha ya wakulima. Umeshasema mara nyingi kwenye mikutano ya hadhara namna ambavyo ulienda kulima mpunga ukapata matatizo, kwa sababu unayajua matatizo ya wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, unaamua kufanya majukumu makubwa ya kubadilisha sera za kifedha ili kuhakikisha kwamba wakulima wa nchi hii wanafanikiwa. Na juzi ulipokuwa unazindua matrekta, ulisema wazi kwamba maendeleo ni mchakato. Na kilimo, Mheshimiwa Rais, sio betting, kwamba baada ya mechi ya Yanga tumeshinda goli moja, aliyebeti kwamba Yanga anashinda anapata hela yake. Sio kilimo. Kilimo ni long term. Mojawapo ni uwekezaji kwenye human resource kama unavyofanya, kuwekeza kwenye training, kuwekeza kwenye vitendea kazi, kuwekeza kwenye mechanization, Mheshimiwa Rais. Na hii hatua uliochukua ya kuanza kuwekeza kwenye mechanization, kama tutakuwa na mbegu bora, tutakuwa na matrekta, tutakuwa na irrigation, tutakuwa na nani, hayupo afisa ugani anaenda kumsimamia mkulima na kumwelekeza namna ya kutumia vifaa hivyo, kazi hiyo itakuwa haina maana kabisa. Hawa watu ni muhimu mno katika mabadiliko ya nchi yetu. Na mimi namshukuru Mohamed hapa amesema wazi kwamba wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe wanatenga fedha za kusupport extension services kwenye local government authority. Na haya yamekuwa ni maelekezo yako siku zote, kwa sababu tunapojadili mapato lazima tujadili namna gani watu wetu wanaondoka kwenye umaskini ili waweze kujenerate mapato, serikali ipate kodi, maendeleo ya nchi yaweze kupatikana. Ni muhimu sana hili. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana kwenye sekta ya kilimo. Sana sana sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Leo tumemaliza msimu wa ufuta, Mheshimiwa Rais. Average price ni over 3000 shilling per kg, zaidi ya 3000 na kitu, Mheshimiwa Rais.
Serikali yako unatoa ruzuku, wakorosho wasimame hapa. Wako hapa, vyama vikuu vya ushirika vya korosho vile. Mheshimiwa Rais, zao lile la korosho lilianguka mpaka tani 180,000. Mwaka jana wamemaliza kuzalisha zaidi ya tani 330,000 kwa kuwapa ruzuku ya bure wale mabwana wale. Leo Mheshimiwa Rais, na ni vizuri kaeni, ni vizuri tu Watanzania wote wakaelewa. Unaingia madara, unachukua mamlaka ya nchi hii. Growth ya sekta ilikuwa 2.7%. Asilimia 2.7 ndio sekta hii ilikuwa inakuwa ukuaji wake. Mwaka wa kwanza ulivyoongeza bajeti tu na kuanza kupeleka hela kidogo kwa maafisa ugani kufanya nini, sekta ikakua kwa asilimia 3.3. Mwaka uliopita sekta imefika asilimia 4.2 na mwaka huu tunataraji tutafika asilimia 5. Ndio lengo walotupa watu wa mipango, litafika. Export, Mheshimiwa Rais, imetoka dola milioni 800. Leo export ya mazao ya kilimo imefika dola bilioni 2.3 kwa mara ya kwanza. Upatikanaji wa chakula ulikuwa asilimia 110. Leo msimu uliopita tulifika asilimia 124. Msimu huu ambao tumemalizia kuvuna tulijiwekea lengo la kufika asilimia 130. Tumefika asilimia 128. Asilimia 130 ni lengo lililowekwa kwenye mpango wa maendeleo la mwaka 25-26. Tutalifikia lengo hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu huu wa kilimo tunaoanza mwezi wa 10. Hii ni investment unayofanya, na bado hapo my irrigation scheme ambayo tumeanza kujenga hayajaanza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, unatoa fedha kwa ajili ya vijana waende kwenye kilimo ili tuweze kuwasaidia, iwe ni sekta muhimu katika ajira. Haya mambo yanahitaji, wazungu wanasema a big heart, moyo mkubwa wenye kuweza kuvumilia. Sisi tulioko kwenye kilimo tunasema asante sana mama, tunakushukuru sana hii kazi unayoifanya katika sekta hii. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Nimalize kwa maafisa ugani. Tumeomba, tumepewa na tutaendelea kupewa. Tunaomba haki zetu, haki zinaendana na wajibu. Niwaombe sana, twendeni tukatimize wajibu wetu kule mashambani kwa watu wetu tunaowahudumia. Wakulima wa nchi hii sio wajinga, wana akili sana. Ndio maana wamelifanya taifa hili kuwa imara na limeendelea kuwa salama, halina njaa, halina nini, kwa sababu ya kazi zao. Twendeni tukawatumikie kwa uadilifu, tuwape support tunayohitaji, wanayohitaji, ili waweze kutuondoa kwenye umaskini wa taifa letu na kulifanya taifa hili kuwa huru kwa asilimia 100. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, karibu uweze kuongea na wananchi hao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.